Katika Radio Maisha 102.7, naitwa Alex Mwakideu.
Oh, Daktari Mzee Jalas mwenyewe.
Hali Halisi na Daktari Jalas.
Na tunaanza hali halisi, tunaanza naye Mama Ann. Mama Ann, habari ya leo?
Naam. Si poa.
Mami.
Si poa.
Si poa.
Ai, we nimekuingiza ICU straight uende ukamwone daktari.
Wa. Ann, usilie kabla nisungumze na wewe. Najua kuna shida, kuna shida, kuna shida. Okay, hebu tuambie shida yako.
Sasa Sunday asubuhi nikatoka nikaenda church.
Ndio.
Kurudi nilipata mamangu na bwanangu kwa kitanda wakishiriki ngono. Nilivyofungua mlango, bwanangu aliruka akashika nishika, akanifungia, akafunga mlango. Sasa akaniambia niendelee kuona. Wakashiriki ngono nikiwa hapo, nikashindwa na kufanya. Sikuweza, nilishindwa hata na kutembea, nikaisha nguvu kabisa. Chenye kilinivunja moyo kabisa ni kwamba niliona mamangu yani ana enjoy.
No, no, no. Ana pana bana. Ana pana, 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 pana. Tupeleke polepole tafadhali. Unasema nini? Unasema nini? Wewe unaongea kuhusu bwanako
Naongea kuhusu bwanangu mwenye nimezaa naye watoto wawili
na mamako mzazi
na mamangu mzazi
mwenye amekuzaa wewe.
kabisa.
Hey. Ann, mama kila wakati anasema nataka kuja kuona wajukuu.
Anasema anakuja kuona wajukuu. Yaani hawezi hata maliza hata 3 months anakuja. Saa zingine unapata zingine amepigia bwanangu simu. Kiuliza bwanangu, bwanangu anakuambia ati hapana, lazima ni mama alikuwa anatujulia hali. Mimi mwenyewe niko na simu, mama kunipigia simu hawezi kunipigia. Akinipigia simu nikimuuliza mnaendeleaje nyumbani, ananiambia tuko tu vizuri, na kijana wangu ako wapi? Yaani hiyo ndio kitu ya kwanza hata kuniuliza, hata kabla hajaniuliza hata wajukuu wanaendeleaje. Lakini yenye niliona Jumapili, hata Mungu ndiye anajua tu.
Ai, Ann bana.
Ye anakwaga wapi? Mama anakwaga wapi nyumbani?
Mamangu anakuwaga Naivasha.
Naivasha. Na wewe uko wapi?
Niko Dagoretti Corner.
Hebu nikuulize.
Hey.
Hiyo unasema ulimpata mama yako mzazi na bwanako. Uliwapata wapi?
Kwa nyumba. Nilikuwa nimetoka nimeenda kanisa. Sasa naye mama akakuja asubuhi na mimi sikuwa najua kama anakuja kutuangalia. Yaani ile mazoea yake ya kuwa ati anakuja yani kututembelea. Sasa mimi nikawa nimeenda kanisa. Sasa akatoto kakubwa kakawa kanasumbua, nikatoka hadi kabla kanisa haijaisha. Kufika tu kwa nyumba ndio nikawa capture vizuri sana wakishiriki ngono.
Kwako nyumbani?
Kwa kitanda changu kwa nyumba yangu.
Na mamako akakwambia nini?
Hakuongea kitu. Bwanangu ndiye aliruka, akatoka kwa kitanda akanishika. Akafunga mlango. Akaniambia niendelee kuona. Mama nilivyomuuliza ni nini, akaniambia wewe ufanyangi kijana wangu venye inatakikana. Naye bwanangu akaniambia siko romantic kama mama. Nikashindwa na kusema. Wamerudi sasa jana, sasa ndio walinibebea kile bwanangu, nikawa nimetoka tu kwenda kutafuta namna ya kufanya. Ndio nikapata wamebeba kila kitu, mpaka hata nguo za watoto wameenda nazo.
Wapi?
Sijui hata wameenda, sijui wameenda kwa kina bwana ama wamekodisha nyumba, sijui wameenda, kwa sababu niliuliza majirani wakaniambia tu wamekuja tu na pick up wakabeba vitu, wamebeba mpaka nguo za watoto zenye walibaki nazo ni zenye wako tu nazo kwa mwili. Walienda nazo zote. Sijui walienda kwa kina bwana, sijui walienda Naivasha huko nyumbani, kwa sababu nimejaribu kupiga simu huko kwa jirani, mama hayuko huko nyumbani. Simu yake ni mteja tangu jana. Simu ya bwanangu nayo ni mteja tangu hiyo jana. Sijui wameenda wapi, sijui kama wako Nairobi, sijui kama wameenda kwa kina bwana, sijui. Mimi nimevaa kitu hivyo na watu na nguo zenye walikuwa nazo tu kwa mwili, na mimi hata na slippers. Wamebeba kila kitu, nyumba imebaki floor.
Dagoretti Corner.
Dagoretti Corner.
Na sasa wamekuacha na watoto wako?
Wameniacha na watoto wangu wawili.
Na baba yako mzazi yuko wapi?
Babangu alifariki. Alifariki 2008 mwezi wa 3 ndio alifariki.
Baba ya vijana wa kijana wako, mzee wa nyumba?
Mimi hata sijui kama ako na wazazi kwa sababu mimi hata huko kwa haja inipeleka.
Na mko na watoto wawili na yeye?
Kuna watoto wawili.
Wakati wote akikwambia akupeleke kwao anasema vipi?
Anasema tu tutaenda wakati ukifika, tutaenda tu wakati ukifika, lakini mpaka Kwao ni Mumias.
Kwao ni wapi? Mumias. Na wewe kwenyu nyumbani ni wapi?
Ni Naivasha pale Kinamba.
Wote ni walevi ama ni nini?
Wanakunywanga, lakini hata hiyo siku hawakuwa wamekunywa. Wanakunywanga lakini hata hawakunywangi ile ya kutojielewa, lakini hiyo siku walikuwa sober kabisa. Kwa sababu hata the moment niliingia tu, yani yale maneno niliona hapo, yani mama hata ndio alizidi kabisa, yani ana enjoy hiyo kitu kabisa.
Nikamuuliza mama, yaani unaweza kunifanya hivi? Imefika hapo. Akaniambia ufanyange kijana wangu venye anapikana. Kijana wangu adeserve hivyo. Ana deserve venye anafanya. Unaona? Unaona? Sasa unaelewa sasa mtu akimwona mke akienjoy venye anafanya.
Don't cry, don't cry, usilie.
Sasa niliisha nguvu kabisa.
Watoto wako walikuwa wapi?
Ikabidi nikakaa chini. Nilikuwa na aka kadogo nimekashika kakatoka nje. Aka kadogo ndio nilibaki nako kwa sababu kako 7 months. Aka kengine kakatoka tu kakaenda kucheza na wengine hapo.
Aliona huyo mwingine
Huyu mwingine
kabla aende kucheza?
aliona kila kitu. Hata jana alikuwa ananiambia baba alikuwa anafanya hivi, anaonyesha vitu vyenye babake alikuwa anafanya. Kwa sababu ni kasichana kako na 3 years, alikuwa kanionyesha tu baba alikuwa anafanya kitu, kananionyesha kama yani venye kama kufanya pressure. Sasa kakatoka nje.
Unaenda kanisa gani?
Naenda Kenya Assembly.
Kenya Assembly. Kuna watu ambao unaweza kuzungumza nao pale, wazee wa kanisa, wamama wa chama, marafiki zako.
Niliongea nao wakaniambia ati sasa kama ni kuachana tuachane na huyo bwana, nianze tu kama ni life yangu tu upya.
Una kazi sahi, Ann?
Sina kazi. Sina kazi kabisa. Hata kabla sijapata huyo mtoto wa pili nilikuwa tunafanya kama ni vibarua hivi za kufua hivi. Lakini tangu nipate huyo mtoto sina kazi kabisa. Niko tu. Nilikuwa tu namtegemea tu yeye. Sijui hata niende wapi, sijui nianzie wapi. Niko tu, nasikia hata sijui roho yangu nasikiaje. Nasikia tu kama roho yangu imefika mwisho. Sijui nianzie wapi. Hao watoto sijui niwapeleke wapi, kwa sababu hata sina brother yangu tunaweza kwenda ati niende nikamulilia, kama niende aende akanisaidia kama ni siku kidogo nipate start ya maisha. Sina, ni mimi tu hivi tu venye nilizaliwa tu. Sijui kama pengine alikuwa na watoto wengine akatupa, sijui, kwa sababu haya amekuwa tu yani ni mtu aeleweki huyo mzazi.
Wewe
Ni mimi tu, mimi najua tu ni mimi tu, mimi aliniambia tu mimi ndio mtoto wake pekee. Sasa sina hata brother yangu mwenye anaweza enda kama nikukimbilia niende nimwambie ati pengine nisaidie, nisupport, hata kama pengine ni mwezi mmoja nianze maisha, nitafute hata kama ni namna, sina.
acha nikwambie tu maneno mawili. Jaribu kufikiria zaidi kuhusu watoto wako, eh?
Kabisa.
Watoto wako wanakuhitaji sana.
Usifanye chochote kibaya, wanakuhitaji kwa sababu sasa hawana baba, yule bwana ni mnyama.
Kabisa.
Wewe peke yake ndiye atakayewalea wale watoto. Kwa hivyo jitie nguvu, uhakikishe kwamba watoto wako wamekula na wamekunywa, na ujitie nguvu kabisa mpaka wakati ambapo tutaongea tena, tuangalie ni vipi tunaweza kusaidiana. Sawa sawa?
Sawa.